Naam, hali gani mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo leo tutamzungumzia gwiji wa mpira wa miguu Lionel Messi, Lingard, Pogba, Alli, Garcia, Yedlin pamoja na kocha mpya wa pale darajani Tuchel.
KB, KB Classic on the beat.
Naam. Paris Saint-Germain imekosa heshima katika kusaka saini ya kiungo mchezeshaji wa Argentina Lionel Messi mwenye miaka 33 hivi sasa, kulingana na rais wa Barcelona Joan Laporta ambaye ametishia kuripoti klabu hiyo ya Ligue 1 kwa FIFA, yaani shirikisho la mpira wa miguu duniani. West Ham huenda ikasitisha hamu yao ya mshambuliaji mpya kumsajili mshambuliaji mpya katika dirisha la uhamisho iwapo itafanikiwa kumsajili kwa mkopo winga wa Manchester United na England Jesse Lingard mwenye miaka 28. Kiungo wa kati wa Ufaransa Paul Pogba mwenye miaka 27 anasema kwamba atafanya mazungumzo na Manchester United mwisho wa msimu huu ili kutoa suluhu ya kudumu ya kuhusu hatma yake katika uwanja wa Old Trafford. Manchester United inamchunguza kiungo wa kati wa Austria na Hoffenheim Christoph Baumgartner mwenye miaka 21. West Brom wamekubali kumsajili mshambuliaji wa Galatasaray na Senegal Mbaye Diagne kwa mkopo kwa kipindi chote cha msimu kilichosalia. Kiungo wa kati wa Tottenham na England Dele Alli anafikiria kujiunga na Paris Saint-Germain, lakini mwenyekiti wa Spurs Daniel Levy hataki mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 kuondoka hapo Tottenham Hotspur. Iwapo Spurs itamwachilia Alli kuondoka, huenda ikamsajili kiungo wakati wa klabu ya Borussia Mönchengladbach mwenye umri wa miaka 23 raia wa Ujerumani Florian Neuhaus. Hayo yanasikika sikika hivyo. Tottenham inamchunguza beki wakati wa Napoli na Serbia Nikola Maksimovic mwenye miaka 29. Manchester City wamekubali kumuuza beki wa Hispania Eric Garcia mwenye miaka 20 kwa Barcelona, na mchezaji huyo atalazimika kucheza bila malipo kwa miezi 6 ili kuweza kuhamia katika klabu hiyo, anasema Rais Victor Font. Hatima ya beki wa kushoto wa Marekani DeAndre Yedlin katika klabu ya Newcastle huenda itategemea ufanisi wa klabu hiyo katika kuwasajili wachezaji kwa mkopo katika siku za mwisho wa dirisha la uhamisho. Galatasaray imewasilisha ombi la kutaka kumsajili Yedlin mwenye umri wa miaka 27. Mkufunzi mpya wa pale Chelsea Thomas Tuchel atashirikiana na msaidizi wake wa kiufundi katika klabu ya Chelsea, huku naibu kocha Arno Michels na kocha Zsolt Low wakitarajiwa kujiunga naye katika klabu ya Stamford Bridge pale darajani.
KB, KB, KB Classic on the beat.
Mwisho kabisa, beki Lucas Bergvall mwenye miaka 19 anasema kwamba alilazimika kuondoka Manchester United na kurudi kuchezea klabu ya nyumbani ya Slask Wroclaw nchini Poland ili kupata uzoefu katika soka ya watu wazima. Hayo yanaelezwa na beki huyo, na huo ndio mwisho kwa leo. Asante, tunakukaribisha wakati mwingine, tunakuomba usubscribe. Karibu Amare TV. Tunakuomba ubonyeze kitufe chekundu, yani usubscribe, baadaye ubonyeze alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali katika hali tofauti tofauti hapa Amare TV. Asante sana. Naam, tuendelee kuziangazia tetesi za soka barani Ulaya leo Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Leo tutamzungumzia Kylian Mbappe, Erling Haaland, Maitland Niles, Benrahma, Odegaard pamoja na Bielsa. Paris Saint-Germain itafikiria kumuuza mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye miaka 22 mwisho wa msimu huu iwapo Mshindi huyo wa kombe la dunia atakataa kuandikisha kandarasi mpya na klabu hiyo. Klabu ya Liverpool na ile ya Real Madrid zina hamu ya kumsaini mshambuliaji huyo hatari kabisa. West Ham itabadilisha kandarasi ya mkopo wa kiungo mshambuliaji wa Algeria Said Benrahma kutoka Brentford na kumsajili kwa kandarasi ya kudumu. West Ham ililipa dau la euro 4.25 milioni kumnunua mchezaji huyo kwa mkopo na italipa dau la euro 21.75 milioni kumnunua mchezaji huyo. Italipa tena dau hilo ili kuongeza kandarasi yake ya kudumu. Chelsea ina hamu ya kumsaini mshambuliaji wa Borussia Dortmund mwenye umri wa miaka 20 Erling Haaland kutoka klabu ya Borussia Dortmund pamoja na beki wa Bayern Munich raia wa Austria David Alaba mwenye miaka 28 mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji huyo ambaye ni mzaliwa wa eneo la Leeds lakini mwenye uraia wa Norway, Haaland ambaye anaweza kuondoka katika klabu hiyo iwapo dau la euro milioni 66 litalipwa, ananyatiwa na Real Madrid ambayo pia ni klabu ambayo inamsaka Alaba.
KB Classic on the beat.
Beki wa Arsenal na England Ainsley Maitland-Niles mwenye miaka 23 yuko tayari kuondoka katika klabu hiyo kwa mkopo ili kupiga jeki nafasi yake ya kushirikishwa katika kikosi cha England cha mashindano ya Ulaya yatakayofanyika majira ya joto. Mkufunzi mpya huyu wa Chelsea Thomas Tuchel hana mpango wa kuwasajili wachezaji wapya katika kipindi kilichosalia cha dirisha la uhamisho. Mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta amesema kwamba atafikiria uwezekano wa kuongeza muda wa kandarasi ya mkopo ya Martin Odegaard ili kusalia katika klabu hiyo zaidi ya msimu huu baada ya kujiunga na klabu hiyo kutoka Real de Madrid. Hayo ndio tulikuandalia kwa leo. Hii ni Amare Media, karibu wakati mwingine. Asante, tunakuomba usubscribe.